Murashaxa ugu cadcad murashaxiinta kursiga wakiilka golaha deegaanka Garissa Township, Mudane Cusmaan Maxamed Barkhadle, ayaa caawa la kulmay qabiilka Kikuyada ee ku nool magaalada Garissa, waxaana mudanaha uu halkaa ka jeediyey khudbadda uu ku codsanayay codadkooda iyo weliba waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashadan la filayo inay qabsoonto 9-ka bisha Agast ee ka harsan 19 casho.
Nafikiri hii ni jamii ya Kikuyu. Hii ni jamii ya Wakikuyu, wafanyabiashara wa hapo mjini hapa. Na kura yao nyingi ni township. Ndio kwa sababu nimewaita niwaombe kura yenu. Nafikiri wengi wananijua, tushawafanya karibu mkutano mbili na nyinyi. Hii ndio sasa mkutano ya tatu. Ni kidogo ni late na tulikuwa tumepanga tukuje mapema, lakini unajua kila mtu ako na shughuli na watu hawezi wakajitokeza vile inatakikana. Kwa hivyo mimi sitafanya maneno mengi, nimeshukuru, nasema asanteni sana. Karibu.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay dadkii kale ee soo xaadiray xafladdaasi.
Alafu tena nawaomba kila mtu ambaye anakaa hapa akuje na watu 10 ya township. Every person tutatoboa tukue pamoja. Na nawaomba pia tukae yani bega kwa bega, tushikane mikono hivi kama watu wa ndugu, unaona? Alafu tuchunge kura yetu pia. Hapa kuna matactics nyingi, tactics nyingi inatokea hapa. Lazima kila mtu akuwe macho wakati anaweka kura yake, asidanganywe. Angalia karatasi yake. Nafikiri nyinyi sio kama watu wetu wengine wanatoka msitu, kila mmoja anaweza kuandika na angalie. Usionyeshe uko Osman iko, usionyeshe Abdullahi, muangalie Kim, Kila mmoja Hata sura.
Hata sura. Hata sura.
Usome na uangalie, usiibiwe kwa hiyo karatasi yenu. Alafu sisi tuko pamoja, sisi ni wenyeji wa Garissa, hata kama mmetoka wapi, tuko pamoja, soko kila mahali. Akiingia inshallah atawasaidia ndugu yenu, hata kuwa kama wale wengine mbeleni walikuwa hapo. Hiyo tu ndio nawachangia tafadhali.
Na lengo letu ni moja, ni mambo ya uchaguzi. Mnajua hivyo? Nyinyi hakuna mmoja wenu ambaye amesimama MCA, hakuna mmoja wenu amesimama MP, sivyo? So kura yenu mnawapatia wale wako hapa. Sasa inategemea yule ambaye amejitokeza akakuja kwa kuomba. Huyu hata nadhani mbeleni amesimama na nyinyi. Wakati soko imechomeka niliona akipeana msumari na nini, uwezo wake ndio kidogo. Okay. Lakini mkimweka pale, if anything happens au wakati shida yote au wakati wowote, atakuwa na nyinyi. Kama mtu anaweza kuwagawanyia kitu kidogo, akiwa na kitu anaweza kuwapatia kitu zaidi. Lakini saa hizi ni uwezo, lakini wengine labda wako na pesa wanatoa wanamwaga. Umeona mahali zingine hata huko Meru kulikuwa na kijana youth amechaguliwa, Uhuru akampatia gari, si mnakumbuka? Kitu kama huyu. So hata huyu mjengeni kama yule, ili pia yeye aweze kujitokeza na kuwasaidia wakati atakuwa na uwezo. So na vile mama amesema, kila mtu, sio lazima Wakikuyu, mnaweza kuleta hata wenzenu, friends. Kuna Wameru, kuna watu wengi wako Tabei. Si each individual akitafuta kura karibu 5, 6, 10, hiyo itakuwa kura nyingi, ni additional. Hiyo ni kuhakikisha ya kwamba ameingia. Tumeelewana? So mmejitokeza, mko tayari kumsupport, Kutafuta wengine pia?
Kabisa. Wote.
Sawa sawa. Mimi ni rafiki wa Njoro, ingawa mada hatukukutana na yeye, kwa juu tumekutana na yeye huko hospitali, ametuhudumia hospitali mahali nyingi sana, kutoka Pinnacles mpaka saizi mahali hapo tuko na yeye, na anavuta watu wengi hata katika hiyo mahali hapo, ni mtu wa watu. So natarajia nyinyi nyote mtakuwa hivyo na mtamuunga Mheshimiwa.
Ugu dambayntiina beesha Kikuyada oo uu la kulmay Mudane Cusmaan ayaa iyagana halkaa ka sheegeen in ay dooran doonaan oo ay codadkooda siinayaan Mudane Cusmaan Barkhadle, iyagoo weliba halkaa ka caddeeyey in xitaa ay u keeni doonaan codadka Kenyaanka kale ee degan magaaladan Garissa.
Habari zenu nyinyi nyote.
Nzuri.
Mimi watu wengi hapa ni mimi naongoza. Tulijuana na Osman kitambo, na Osman ni rafiki yangu sana. Na wakati soko ilichomeka alitusaidia sana. Sisi Wakikuyu tunasemaga ukitupatia hata hiyo kitu kidogo tu, wewe ndio tunakumbuka sana. Mimi nawahimiza nyinyi nyote hapa na wale wengine tuko wengi sana. Nikitaka hapa hii horo ikue mpaka huko itajaa hapa. Ni vile tu saa hii watu ni kufunga funga, na hata tukikaa masaa ingine hapa watajaa hapa. Mi namuomba kitu moja, tusaidie Osman. Osman kumpata ni rahisi sana, juu Osman kwake ni pale juu Korehe, mtu anajua Korehe. Hata wakati aliniita tupange mambo ya mishumari, tuliongea mzuri, kamsaidia vile tukiwa na wengine vile itaku. So ile kitu namwambia tujitokeze kabisa, tusaidie Hassan, tusaidie nini Osman, juu mimi nitakuwa pamoja na yeye na wengine.
Kwa upande wa Wakikuyu, Wakikuyu tuko wengi, tuko Wakikuyu wenye wako Garissa na wenye wako Madogo, na wengi wanavoti side hii. So sisi tulikaa na tukajiunga kama Wakikuyu na tukachaguana. Tuko na sectors nyingi na kila sekta ina ule mtu anasimamia. Kuna chairman na mimi ndio vice chair lady au Wakikuyu wale wanaishi Garissa na Madogo. Wakati huu chairman hayuko, ndio maana ninashikilia, akiwa nitakaa hapo nyuma. So kwa kila section sisi tumeshikilia watu wa bodaboda, tuko na chairman wake. Huyu ni wa soko, soko mbili, soko ya ndani na soko ya nje, kila mmoja na chairman wake. Kama ni town tumegawanya hivyo. So sisi information kutufikia ni rahisi. Ama tukitaka kufikia mahali itabidi atuambie Mama Gesi aende huko akatafute, unaniambia ni wapi tunataka, basi kuna mtu wetu pale. Hata wale wanalala Madogo na wanafanya kazi pande hii, tuko na chairman mwingine tumeweka hapo. So hakuna kura yetu hata moja itapotea. Tuko pamoja mpaka hapo.
Tuko pamoja.
Sasa watu wetu, huu ni wakati umefika wa kura na muko na kura, na hakuna mtu mwingine amekuja kutuomba kura. Kwa nini tusimpatie?
Tumpatie.
Tumpatia? Simpiga makofi kama mtampatia.
Mimi nakumbuka mheshimiwa akitembea sokoni, akakuja akasimama kwa kibanda yangu.
Nakumbuka.
Nakumbuka. Na akajieleza yeye mwenyewe vile anataka tusaidiane na yeye. Mimi kusema ukweli, kura yangu haikuwa ya township. Na vile alijieleza vizuri, mimi nikachukua hatua. Wakati ulikuwa kubadilisha kura, mimi nikatembea mpaka province. Tukashikana na huyu mzee rafiki yangu na jirani mwingine wangu na wengine nawaona pale, na tukaenda na tukabadilisha kura. Sababu ya nani? Sababu ya Osman. Na vile wakati sasa imefika ya uchaguzi, na nikaona kweli ametuita, na kabla hata hajatuita hapa alikuwa na msaada kwetu, akakuja akatusaidia wakati soko imechomeka. Kwa hivyo mimi nawasihi hawa ambao ni watu yetu ya sokoni, tujaribu sana, tusiseme ati hatumjui. Tusaidiane na tuhakikishe ya kwamba kura ya wale ambao wako pale sokoni haitapotea. Sababu mimi nafanya hapo kazi sokoni na hawa wengi wao ni wa pale sokoni. Kwa hivyo sisi tunakuhakikishia Jesse akiwa hapo, sababu yeye ni kiongozi wetu, tutazidi kuelezana. Siku hiyo ya uchaguzi ikifika, tuhakikishe kura ya kila mtu wetu atakupigia.
Kwanza mheshimiwa, asante sana kwa mwito wako.
Ni jambo mzuri ndio uweze kuomba kula. Kwanza ni kukushukuru kwa vile wakati watu wetu wa sokoni walipatwa na jambo, niliona ulikuwa wa kwanza ama mmoja pia wa kuitika na kuwasaidia. Kwa hivyo asanti sana, na mimi ningeomba watu wetu wale wote wako na kula ambaye ni ya township. Mi niko na watu wa familia pia wako wa township, tushikane ili tuweze kupatia mheshimiwa kula. Kwa hivyo mheshimiwa, hao watu wako hapa na wengine najua watapeleka, wataenda na wataweza kusanya watu wetu ili uweze kupata, na ninajua Mungu amekuandikia inshallah.